Baraza la Mawaziri la Israel Jumapili limeidhinisha kile kilichoitwa tangazo la uamuzi ambalo linapinga utambuzi wa pande mmoja wa taifa la Palestina, hatua ambayo ilifikishwa kupigiwa kura na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu.
בוקר טוב. לאור הדיבורים שנשמעים לאחרונה בקהילה הבינלאומית על ניסיון לכפות על ישראל באופן חד צדדי מדינה פלסטינית, הנה הצהרה.
Israel inapinga vikali amri za kimataifa kuhusu mipango ya kudumu ya Wapalestina. Mipango kama hiyo itafanikishwa tu kupitia mashauriano moja kwa moja kati ya pande zote husika. Utambuzi kama huo kufuatia mauaji ya Oktoba 7 itakuwa ni kutoa zawadi kubwa kwa ugaidi.
Netanyahu alikuwa akizungumzia uvamizi wa kigaidi wa mwaka jana ambapo wanamgambo wa Hamas waliwaua takriban watu 1200 na kuwachukua mateka watu 240 nchini Israel. Kura ya baraza la mawaziri la Israel imekuja siku moja baada ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kukutana na rais wa Israel Isaac Herzog pembeni ya mkutano wa usalama wa Munich. Wakati Marekani ikiwa muungaji mkono mkubwa wa taifa la Kiyahudi, Marekani kwa muda mrefu pia imekuwa ni mfuasi wa suluhisho la kudumu la mataifa mawili ili kumaliza mzozo huko Mashariki ya Kati.
We're thinking of the suffering of
Tunawafikiria rafiki zetu wanaoathirika ambao wamekumbwa katikati ya mapigano, wakiwemo wanaume wa Palestina, wanawake na watoto huko Gaza. Tunafikiria pia fursa za kweli ambazo ziko mbele ni nzuri, salama na mustakabali wa Israeli na Wapalestina na marafiki zetu wote katika eneo hilo.
Huko Gaza, Wapalestina walionekana Jumapili wakikagua uharibifu uliosababishwa na shambulizi la Israeli huko Rafah, ambako watu wanajitayarisha kwa shambulizi la ardhini. Tayari zaidi ya Wapalestina 28,000 wameuawa katika vita, kwa mujibu wa Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas. Maafisa wa Umoja wa Mataifa wamesema hospitali ya Nasser ya pili kwa ukubwa huko Gaza hivi sasa inaelezwa haitoi kabisa huduma. Wakazi wa kambi ya wakimbizi ya Jabalia kaskazini mwa ukanda wa Gaza walifanya maandamano Jumamosi wakilalamikia kuhusu uhaba wa chakula na dawa.
Milipuko ya magonjwa yasambaa miongoni mwa watu wetu huku Gaza kaskazini ambako hakuna dawa. Kama zipo, raia hawawezi kumudu kuzinunua.
Lawama kuhusu mashambulizi ya Israel yalikuwa ya juu mno mwishoni mwa wiki katika mkutano wa viongozi wa Umoja wa Africa huko Addis Ababa, Ethiopia. Algeria ilitarajiwa kuwasilisha mpango wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wiki hii la kutaka sitisho la haraka la mapigano huko Gaza. Marekani tayari imeelezea upinzani kwa rasimu ya azimio hilo ikidai kuwa inapendelea mbadala ambao wamekuwa wakifanya kazi na washirika wake. Hiyo itajumuisha walau wiki 6 za sitisho la mapigano kwa mapigano na kuachiliwa kwa mateka zaidi.